Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy my boy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Leo ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu, simulizi ambayo inayoitwa Mama Ntilie. Ile sehemu ya tatu ya simulizi hii tuliishia wiki iliyopita. Sasa tunaendelea. Simulizi hii inaitwa Mama Ntilie. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi, ambapo sehemu ya tatu iliishia wiki iliyopita. Wiki iliyopita tuliishia wakati ambao Tiba pamoja na mume wake Faraji walikuwa wanapanga mengi juu ya maisha ya baadaye. Mengi waliokuwa wakiyapanga mke na mume ilikuwa ni pamoja na jinsi gani ataweza kuishi vizuri mke wake katika wakati ambao mke wake yupo katika hali ya ujauzito. Nyumbani asingeliweza kuishi peke yake pasingali na msaidizi. Hivyo mume wake aliweza kutoa wazo kwamba aletwe mfanyakazi wa kike ili aweze kumsaidia mama mjamzito. Hapo ndipo tulipoishia. Leo sasa ni siku nyingine. Leo ni siku nyingine. Zuena yuko kazini katika kazi yake ya mgahawa. Zuena amejibebea umaarufu mkubwa kweli, kwa sababu Zuena ni mkarimu sana awapo kazini. Katika kazi yake ya mgahawa, eneo la kazi, amekuwa ni mtu bora sana, hasa katika kuwakarimu wateja wake. Hiyo yote ni kutokana na ucheshi wake pamoja na uaminifu wake, ikiwemo uzuri wake pamoja na usafi wake wa mwili mpaka usafi wa mavazi. Leo tena wakati Zuena akiwa kazini, aliweza kutembelewa na yule teja ambaye aliyemtongoza juzi. Zuena akiwa amezungukwa na wateja, wateja wakiwa wanapata mahitaji yao ya chakula. Zuena akiwa amezungukwa na wateja wake huku akiwahudumia. Ndipo ilisikika sauti ya teja ikisema, "Oya, oya mama ntilie mwanangu, oya shoga yangu mantilie, yani wewe unanihukumu shoga yangu, na hukumu moyo wangu, yani unanihukumu. Unajua mama ntilie, unajua lini mama ntilie, mi nakupenda yani, mi nakutaka, afu wewe unazingua yani, unanikataa nini bwana? Mi nakupenda bwana. Jana usiku mi mwenzako ulivyonikataaga, yani mi sijalala wala sijakula, yani mwenzako nakufikiria wewe tu. Nipe jibu la ndio mwenzako, nakupenda, upwiru unanitesa. Hakika umati wote wa watu ulicheka kwa mshangao, huku Zuena yeye akiwa kwenye butwaa, ama kama sio butwaa basi alikuwa katika mshangao. Wakati ambapo teja huyo akiwa kwenye hisia zake kali Akiendelea kumweleza Zuena kuwa anampenda kweli, na jana usiku hajalala, ajala wala hajaweza kufanya chochote kwa ajili ya kumpenda Zuena. Teja aliongea mengi sana yaliyotoka mdomoni mwake, wakati ambao Teja akiwa kwenye kujikunakuna pamoja na kutokwa na maudenda kama jinsi ilivyo mateja wengi huwa wanatokwa na maudenda. Ndipo sauti ya mteja mmoja aliyekuwa akila chakula ilisikika ikisema, "Oya mama ntilie, hebu mpe jibu lake bwana huyo jamaa, maana jamaa anakupenda sana mama ntilie. Mpende akupendaye bwana, asiyekupenda we achana naye. Mpende akupendaye bwana, huyo jamaa anakupenda sana." Hapo sasa Teja akawa amepata nguvu ya kuendelea kukazia kwa msisitizo kuzielezea hisia zake juu ya kumpenda Zuena mtoto wa Kisukuma.
Oya, oya mama ntilie, mwenzako mi nakupenda yani ukinikubalia, yani utaishi maisha mazuri yani utaishi maisha mazuri yani mpaka yani watakutamani yani mimi nitakutunza. Alafu sitokijua yani mimi South Africa nyumbani kwetu kule South Africa. Alafu hata yule Donald Trump yule mi ndugu yangu, yani usijali yani. Wewe ukitaka nitakupeleka popote pale yani mimi nitakununulia mavitu, nkubali mie.
Watu hawakuwa wakifurahishwa sana na Teja kwa jinsi na maneno yale yaliyokuwa akiongea, bali isipokuwa walikuwa wakicheka kwa kumcheka Teja, maana Teja alionekana wazi kuwa ajitambui. Ndipo Zuena aliamua kusema,
Jamani, wewe kaka, mimi sikupendi jamani, mimi sitaki bwana, na ukiendelea kunisumbua naenda kukusema kwa dada na kusema na kwa shemeji. Mimi sitaki uona kuja kunisumbua jamani, hebu toeni hapa, mimi sikupendi. Ah.
Teja yule hakuwa na mengi zaidi ya kusema. Alisema mengi wakati anaingia, lakini wakati huu sasa alikuwa ana mengi zaidi ya kumalizia kwa kusema,
Oa, hamna noma yani, hamna noma yani, baridi yani, mimi nasepa yani. Lakini utambua yani mimi nakupenda yani. Na katika hii dunia hii hapa yani hakuna mwanaume anayekupenda kama mimi yani. Mimi nakupenda sana yani. Oh, sijali tu mantilie. Da.
Teja aliondoka sasa. Wakati Teja yuko mbele, aliendelea kwa kujisemea,
Yani kuna deki zangu yani, sijui nani aliniambiaga niingie kwenye mabangi yani na madawa yani. Yani huyu mtoto kanikataa kwa sababu ya mabangi haya na madawa ya kulevya yani, kuna deki yani, alaniwe huyu aliyoleta madawa ya kulevya yani. Yani mimi ananiona kama vile chokola yani, kwa sababu tu yani ya madawa ya kulevya na mabangi ya mimi si lakini kuyaacha noma yani, yani haya sijui niaache yani, sijui niyafanyaje yani. Ila mna noma yani, haya mabangi haya na madawa haya kuanzia leo adui yangu yani.
Teja aliendelea na safari, na wakati Teja anaendelea na safari, Zuena yeye alikuwa yuko katika bumbuazi na hata asielewe ni mkosi gani ambao unatarajia kuja katika maisha yake ya baadaye. Maana ndoto zake kubwa Zuena ni kumpata mwanaume anayejitambua, mwanaume ambaye anaelewa na kuelewa misingi ya maisha. Na hata mwanzoni alitamani sana kama Mungu akimleta mwanaume ambaye atakayefanana kwa sifa na mwanaume wa dada yake. Lakini ona sasa amekuja Teja.
Bwana, we mama, we dada, mwanao analia dada.
Ni mwezi mmoja sasa ulipita tangu Zuena atinge nyumbani, na kwa kuwa dada yake ujauzito wake ulikuwa una miezi 8, basi dada yake aliweza kujifungua na leo mtoto ana wiki 3 tangu amezaliwa. Dada yake alifanikiwa kujifungua katoto kakike. Katoto hako alikaita Katuma. Katoto kazuri kakike ambako kaliko mfuata rangi Zuena. Hakika mtoto wa dada yake alikuwa ni mweupe kama jinsi alivyo yeye Zuena.
We nyamaza bwana, mimi nakwambia wewe. Sema leo mimi leo sijaenda kazini, yani nakwambia. Yani ningeenda kazini, yani nakwambia ungelisumbua mama yako peke yako. Kwa kweli lakini dada amepata litoto zuri. Yani litoto la dada kama la kwangu vile yani. Toto jeupe pe. Jamani wakosha. Chi. Akwambia yani dada yangu kapata toto zuri. Wewe toto zuri sana, afu kaliita jina zuri Tuma. Jamani.
Maisha yalizidi kuwa bora na yalizidi kuwa mazuri kweli. Kwa kuwa leo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Zuena alikuweko nyumbani tu baada ya kuwa ametoka kanisani. Hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kuweko nyumbani kuweza kumsaidia kazi dada yake, kazi za nyumbani. Siku hazigandi siku zote. Leo ni siku ya Jumatatu kama kawaida, mchaka mchaka. Zuena bado yuko kazini, anaendelea kuhudumu katika kazi yake ya mgahawa, na jina lake awapo kazini yeye sio Zuena, bali watu wengi wanamuita Mama Ntilie. Leo ni siku ya pekee sana. Mambo yamebadilika. Mambo sio kama vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Zamani Zuena alikuwa ana wateja wengi sana kazini, lakini kwa sasa wateja wamepungua kidogo. Hali hiyo imemfanya Zuena ashangae na hata aone ni nini kimeingia katika biashara yake. Wateja wamekatika kabisa, sivyo kama jinsi ilivyokuwa zamani. Na hata wale wanaokuja sio wa kudumu. Anaweza akaja leo alafu kesho asirudi. Maisha ya kazini kwake anampa mawazo sana.
Jamani, sasa hivi wateja yani nakwambia hapa wateja hamna kweli yani. Yani machakula yanabaki, mengine tunamwaga. Biashara imekuwa ngumu sana. Yani limtaji la dada litakufa sasa. Kwa kweli yani Mungu saidia basi jamani.
Wakati ambao dada huyo Zuena akiendelea kujiongelea, na kama jinsi walivyo Wasukuma. Wasukuma huwaga hawana siri. Wao hata lile jambo la kuongea ndani ya nafsi zao wao watalisema kwa sauti. Wakati ambao anaendelea kuongea yale maneno, kando yake kuna babu mmoja hivi alikuwa akimsikiliza. Wakati ambao babu huyo anaendelea kumsikiliza, ndipo Zuena aligeuka na kugundua kuwa kumbe hakuwa peke yake, bali kulikuwa na babu mmoja.
Babu, karibu babu, nikuhudumie nini?
Babu yule aliomba ahudumiwe wali pamoja na nyama. Zuena alifanya kama jinsi alivyoambiwa na babu yule. Kisha alivyotenga, babu yule alimsihi na kumsisitizia kuwa akae, kuna jambo anataka amwambie.
Mjukuu wangu, kwa kweli mimi huwaga nakujaga kula hapa, unanikumbuka kwanza? Ndiyo babu, nakukumbuka. Ulikuwaga unakujaga hapa, unakujaga unakula babu. Sasa mimi kwa kweli nilikuwa sijawahi kukwambia.
Mimi hapa ni mganga, yani ni mtaalamu. Yani siku zote hapa nilikuwa nakuja kula, nilikuwa nikishuhudia nyota yako bibi. Nyota yako ni kali sana, lakini leo nimekuja kwapo kwako, naona nyota yako imefifia sana, na aliyesababisha nyota yako ififie sio mwingine ba bibi.
Jamani babu, kumbe nyota yangu imefifia. Imefifiaje babu jamani?
Sikia nikwambie, umemwona yule jirani yako pale anauza mgahawa?
Ndiye babu, nimemuona babu.
Sasa hebu kumbuka zamani huyo alikuwaga hana wateja kama wewe, lakini kwa sasa yeye ana wateja wengi mpaka amekuzidi wewe. Huyo amekuibia nyota yako, ameenda kwa wataalamu. Kwa hiyo nyota yako haiko hapa, yani ufahamu wako uko kule. Yani wewe hapa ni kama kimvuli tu. Amekuchezea huyo mama ntilie mwenzako.
Jamani babu, jamani babu. Sasa jamani mimi nifanye nini babu?
Kwa kweli yani hapa cha kukusaidia inabidi uje kilingeni kwangu kwanza nikutoe mauchafu ambayo huyo muuzaji amekuwekea.
Babu huyo alikuwa akimsonta mama ntilie mmoja aliyekuwa yuko jirani. Mama ntilie huyo hakuwa msichana na wala hakuwa bibi, bali alikuwa ni mama mtu mzima. Kumbe mama huyo mtu mzima ameivuta, ama kama sio kuivuta basi ameiba nyota ya Zuena.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja hapa cha msingi, wewe unabidi uje kilingeni kwangu.
Lakini sasa babu yangu tata hawezi kukubali. Tata ameniambia kwamba mimi nimtegemee Yesu. Yesu Kristo ameniambia. Maana tata ameniambia kwamba Yesu Kristo Mungu alimwaga damu msalabani ili kukombolewa sisi. Mimi babu yangu mimi sitaki maushirikina.
Sasa mjukuu wangu, subiri nikwambie, ukitaka Yesu akusaidie basi wewe kaa na Yesu wako, lakini ukitaka nikusaidie mimi nakuachia namba yangu hii hapa. Namba yangu hii hapa itunze, usitupe. Nenda ukamtegemee kwanza Yesu wako, alafu kama Yesu wako akikusaidia basi usije kwangu mimi. Kama Yesu akikusaidia basi usije kwangu mimi, nenda huko huko tu. Lakini kama ukiona mambo hayaendi, nipigie simu nikufungulie kifungo chako.
Babu huyo aliendelea kula chakula. Kisha baada ya hapo alilipia shilingi 2000, maana alikuwa amekula wali pamoja na nyama. Kisha babu huyo alichukua mti wake na kisha akaondoka zake. Inapendeza sana wasikilizaji, mkajua na mavazi aliyoyavaa babu huyu. Babu huyu alikuwa amevaa koti lenye rangi ya kijivu, lakini pia alikuwa amevaa suruali ya kitambaa yenye rangi ya kijivu pia. Babu huyu alikuwa ana mvi zilizojaa, lakini zilikuwa zimefichwa kiasi na barahashia ambayo alikuwa ameweka kichwani mwake. Zuena alibaki kumwangalia babu huyo akiendelea na safari.
Jamani, huyu babu ameniambia kwamba nyota langu ameliiba, lakini hata kijijini kwetu Shinyanga yalikuwepo machawi. Machawi yalikuwa yanaiba nyota. Sasa lili babu hili sijui nili lakini kwanza hapana, kwanza niende nikamwambie tata. Nikamwambie tata kwamba kuna libabu limekuja limesema kwamba nyota yangu imevutwa, ndio maana wateja hawaji, chakula kinalala. Jamani, jamani, ili babu limeniambia kwamba Huyu bibi, huyu mama anayeuza hapa mgahawa ameichukua nyota yangu jamani. Sijui kweli, sijui nimtegemee Yesu kweli kama dada alivyoniambia nimtegemee Yesu, lakini ngoja kwanza nikamwambie dada. Asilimia kubwa ya watu huwa watu ambao huwa wanafanya biashara za kufanana, mara nyingi huwa wanapenda sana ile michezo ya kishirikina, na hii sio janja janja, na wala hii sio kwamba eti pangu pakavu tia mchuzi, eti kwa zile biashara za watu masikini. Hapana, hata zile biashara za watu matajiri, na huko pia kuna vijicho bwana. Basi bwana, Zuena alikwenda kwa dada yake. Dada yake alikuwa akimnyonyesha mtoto Tuma. Dada, dada yangu, nilikuambiaga kwamba wateja kazini pale, wateja wadogo sana dada. Kweli mdogo wangu uliniambiaga biashara huwa hazifanani. Lakini dada, amekuja babu mmoja hivi, babu huyo na mamvi, yaani babu wa mjini kama la kijijini. Babu yule ameniambia kwamba nyota yangu amebeba. Kuna mama mmoja hivi amebeba nyota yangu. Mimi nikamwambia kwamba sasa nyota yangu ameibeba. Yeye akaniambia kwamba mimi hapa nipo likimvuli tu, lakini ule ufahamu wangu wa nyota amebeba. Mdogo wangu bwana, hebu acha haya mambo, wewe mtegemee Yesu tu. Saa mdogo wangu. Kweli dada, kwa kweli jamani, hata mimi mwenyewe nikaangalia nikaona kwa kweli nimtegemee Yesu. Maana dada, nikiangalia ile filamu ile movie ya Yesu, Yesu aligongwa gongwa kwenye misalaba dada, aligongelewa msumari dada, Yesu akalia kwa ajili ya kubeba madhambi zetu, makosa yetu. Alafu leo hii dada, tusimtegemee Yesu? Kwa kweli hapana dada, bora Yesu tu. Basi bwana, maisha yaliendelea na kila uchao Zuena alikuwa akienda kwenye biashara, lakini kwa sasa mambo yamebadilika sana. Yaani zamani alikuwa anapika hata kilo 30 zinaisha, lakini sasa anapika nusu kilo na pia inabaki. Chapati akisukuma anaweza kuishia kula peke yake tu, asile mteja hata mmoja. Kwa sasa hali imekuwa mbaya sana. Kila Jumapili anakwenda kanisani, anaabudu, ananena kwa ruha, anatoa sadaka na anamwomba Mungu wateja waje, lakini wapi, wateja hawapi. Dada, kwa kweli dada, yaani dada, sasa hivi hali ngumu sana, yaani hali ngumu sana dada. Jamani, mdogo wangu jikaze, ndo biashara ilivyo hivyo. Kuna siku mdogo wangu utaweza ukawa unakosa, lakini pia kuna wakati utakuwa unapata mdogo wangu. Dada, haya bwana dada. Zuena wakati ambao akiwa katika matembezi yake, mara nyingi akipita barabarani, wale mabodaboda wa pale Uyui pale Uyui Primary School na wale ambao waga wanapaki maeneo ya Kitete Hospital walikuwa wakimuita, walikuwa wakicheka naye, lakini kwa sasa hata ile hamu, yani ni kwamba Zuena amepoteza kabisa nuru. Ni kweli Zuena ni mrembo, ni kweli Zuena na mavazi mazuri, ni kweli Zuena anapendeza, lakini machoni mwa watu anaonekana kama likimvuli tu. Wale waliokuwa wakimchangamkia zamani wanamuona ni kama vile kinyesi vile, yani ni kama aliyemloga alinuiza kwamba popote apitapo wamuone kama kinyesi. Yani ilifikia wakati mpaka yule teja aliyekuwa akimtongoza naye pia alivunja kabisa mazoea, na hata Zuena akimsalimia teja, teja alikuwa akisema, "Oya mama ntilie, hebu toka mwanangu hapa mantilie, usinitie nuksi. Alafu sijui kwa nini yani nilikutongoza yani, kumbe libaya kweli yani. Ah, wewe mbona unanuka? Hebu toka bwana hapo, usinisalimie afu koma.
Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Koma. Jamani we jamani. Wewe si ulikuwa unanipenda wewe. Oya, kukupenda hiyo kwio. We kuweza mimi kupenda limama kama wewe la ovyo ovyo. Ah, sijui nilikuwa nimelogwa. Asante Mungu kwa kuwa umenitoa katika kirogo hiki. Nikilipata li mwanamke hili, yani ingekuwa nimepata mkosi yani.
Zuena alikuwa akijililia sana. Alikuwa haoni mbele mwanga zaidi ya giza. Japokuwa aliamini na kusema kuwa Yesu ataweza kumsaidia, na hata wale viongozi wa dini walikuwa wakimsihi na kumsisitizia kuwa pindi ambapo giza limezidi basi ujue mwanga umekaribia. Na walikuwa wakimwambia kuwa siku zote hauwezi kuona mwanga ukiwa mwangani, bali ili uione nyota kwanza inabidi uwe gizani. Lakini leo yamemshinda, anakwenda kwa dada yake.
Tata, tata, naomba bwana simu nimpigie yule mganga bwana. Mimi kwa kweli nimeanza kuwa na nuksi sana tata. Yaani sio tu kazini, yani hata kusalimiwa yani sasa hivi wanaume yani wananiangalia kama vile wanaona kama vile mwanaume wenzao. Wengine wananiona kama choo. Mimi sitaki dada. Naomba dada unipe namba nimpigie yule babu. Jamani. Aya. Kwa kuwa ndio umetaka lakini da. Aya, chukua simu hii hapa.
Zuena alimpigia babu na babu alimwelekeza sehemu ya kukutana. Babu anaongea na Zuena.
Wewe Zuena, yaani kwa kweli nataka nikwambie kitu kimoja. Yule ameivuta nyota yako na ameenda kuizika njia panda. Yaani wewe kimvuli chako kimezikwa njia panda. Yaani wale wanaotokea mashariki wanaoenda magharibi, kila wakipita pale wanakukanyaga. Wakikukanyaga wale, basi ujue wewe mambo yako yanaharibika. Lakini pia ile nyota yako ya kuvuta wateja na ile nyota yako ya kupendwa, yule mama ameichukua nyota yako na ameiweka kwake, ndio inavuta wateja. Yaani hizi kazi za umama ntilie hizi, yaani wanarogana sana. Yaani watu wakiwa wanafanya kazi wamepangana majirani jirani, yaani wanachekeana tu, lakini wanarogana pembeni. Sasa nataka nikupe dawa. Dawa ya kwanza, kuna kitu ambacho utaenda kukiona kwenye ile biashara ya mwenzako, yule mama ntilie mwenzako.
Babu yule aliweza kumchanja dawa sehemu ya paji lake la uso, na baada ya kuwa amemchanja dawa aliweza kumpatia jicho la tatu, na pia alimpa kinga ili asizulike.
Sasa bibi, hii dawa ambayo nimekupa utakuwa unaona mauzauza mengi sana, lakini ukiyaona mauzauza mengi usiogope. Wewe nenda tu mpaka pale utakiona kitu. Kile kitu ukishakiona, ukikiona tu kile kitu kwenye ile biashara ya yule baba, basi geuka nyuma uje. Lakini njiani wakati unaenda utakutana na mambo mengi. Wewe hata kama ukiyaona mambo ya kutisha usiogope, maana wakijua kama unawaona inakuwa shida.
Babu yule aliweza kumpa dawa ya jicho la tatu, na ninavyosema jicho la tatu maana kwamba hawezi kuona hata vile ambavyo macho ya nyama, yani haya macho mawili hayawezi kuona. Zuena mdogo mdogo aliondoka, na wakati anapita njiani aliweza kutazama mgahawa mmoja hivi. Huo mgahawa ulikuwa sio yule mama, ni njiani tu kabla hajafika kwenye ule mgahawa. Alishangaa kuwaona misikule wakiwa wanawaita wateja. Alishangaa kumuona mama mmoja alikuwa anapika. Alikuwa akitumia mkono wa mwanadamu, ambapo watu wakitazama kwa kawaida wanaona kama vile anatumia mwiko.
lakini kumbe anatumia mkono wa binadamu. Alishangaa kuwaona wateja wanakunywa maji, lakini maji yale ni damu, yana rangi ya damu. Lakini wateja wale hawajui lolote, wanakunywa tu, wanazania kuwa wanakunywa maji, kumbe wanakunywa damu. Anawaona wateja wanafakamia supu, lakini Zuena anatazama, anaona sio supu, bali ni nyama yenye viganja, yani mikono, miguu pamoja na macho ya mwanadamu.
Jamani, kumbe watu wanaofanya mabiashara ya chakula wana mambo hivi.
Zuena bado alishangaa kuona hata zile mboga ambazo zilikuwa zinapikwa, mboga aina ya kisamvu, sio kisamvu, bali ni kinyesi cha mnyama, mnyama aina ya ng'ombe. Yaani aliona mambo ya ajabu kweli. Wakati ambao yuko njiani alikuwa akipishana na vitu vya ajabu ikiwemo misikule, majini pamoja na vingine vya giza. Kwa kuwa Zuena yeye aliambiwa na mtaalamu kuwa aende mpaka pale ambapo yule mama anauza mgahawa, yule mama aliyemuibia nyota yake. Aliendelea kwenda huku njiani akiwa anaona vitu vya ajabu, ikiwemo watu wamepanda juu ya mafisi, huku akizani kwamba wamepanda kwenye mapikipiki. Yale magari watu wanaona kama wanaendesha magari, lakini kumbe watu wamepanda makaburi. Yani makaburi, watu wako kwenye makaburi. Na pengine alikuwa akiona majeneza yakitembea, yani watu wanajidai mabosi wamekaa kwenye magari, kumbe yale sio magari bali ni majeneza. Walahi walahi. Zuena aliendelea na safari. Zuena alipofika kwa yule mama, Zuena alishangaa kuona kitu cha ajabu. Zuena alimuona mtu aliyefanana na yeye kwa kila kitu. Mtu huyo alikuwa anasonta mkono kama anaita hivi. Mtu yule akiwa anaita, ndipo wateja wanakuja. Zuena alishangaa kumuona mtu akiwa amefanana na yeye kwa kila kitu, ila utofauti wake ni kwamba mtu yule alikuwa yuko uchi wa nyama. Mtu huyo alikuwa anang'aa, lakini mtu huyo alikuwa akifanana na Zuena kwa kila kitu. Yaani ni Zuena mtupu.
Jamani, yule si mimi yule, alafu na mimi si huyu hapa. Jamani.
Zuena alitimua mbio mpaka kwa mganga. Mganga alimwambia,
yule uliomuona pale, ile ndo nyota yako sasa. Yaani wewe hapa ni kimvuli tu. Jamani babu, babu nisaidie babu, kweli babu. Nimeona mtu anafanana na mimi, kumbe ile ndio nyota yangu. Yule mama kumbe amechukua nyota yangu. Jamani, mganga nisaidie, Mulungu wetu jamani, dunia hii liwelelo lyeni likutishila kabisa amani jamani, kwecharabu.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Mama Ntilie. Ina mengi kweli kweli, ikiwa leo ni sehemu ya 4 ya simulizi. Kesho tutaendelea tena. Leo tunaishia hapa.